CCTV kamera zimepatikana, Paula Kajala alionekana na Rayvany wanaelekea chumbani. Baada ya video hiyo kuonekana, Kajala akashindwa kabisa kujizuia kutokana na pressure ilikuwa imeshuka. Pia Paula Kajala yuko katika hali mbaya kutokana na kile ambacho kilifanyika, maana alizimia mara tatu. Kwa hiyo hali yake ni mbaya sana. Lakini mwisho wa siku watu wengi sana wanamshushia jumba bovu Rayvanny Vanny Boy kwa kile ambacho kimetokea baada ya kuzivujisha zile video ambazo alikuwa akionekana yupo na Paula Kajala wana kiss kwenye gari, na mwisho wa siku ikaleta gumzo kubwa sana. Wengi sana wamezungumza, lakini unajua katika hili swala kuna hekima pamoja na busara ambayo inatakiwa ihusike ili kusuruhisha jambo hili likaisha. Lakini pia Harmonize CEO wa Konde Gang Music Worldwide amemwangushia pia jumba bovu Vanny Boy na kuwaambia kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina mkono mrefu kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku anaonekana Harmonize kile ambacho amekizungumza kutokana na chuki ya kibiashara ya muziki, lakini pia kuhusiana na kile ambacho amekizungumza watu wengi sana wamesema kwamba ni uongo, lakini pia amejimilikisha sana. Yaani kuna namna fulani hivi jamaa amejifanya kama ni mzazi, ameguswa sana na akazungumza pia akaandika ujumbe mrefu kidogo. Unaweza ukautazama muda huu hapa huu ujumbe ambao ameandika mshikaji. Yes, bana, kuna miongoni mwa watu ambao waliwahi kusema kwamba ukimwona mtu ambaye hakupendi na akaja akakuzungumzia kitu fulani hivi, basi usizani kama atakuzungumzia kwa uzuri. Ndicho ambacho amekifanya Harmonize kumzungumzia Vanny Boy kwa kile ambacho kimetokea kwenye sakata zima hili la zile video ambazo zilikuwa zimevuja kati yake yeye pamoja na Paula Kajala. Lakini nikukumbushe kwamba Vanny Boy mpaka sasa hivi ameshazifuta zile video, ama na ile posti ambayo alikuwa ameposti Paula Kajala alikuwa ameshaifuta kabisa, na inaonyesha kabisa jamaa alikuwa hajadhamiria kufanya kitu kibaya. Lakini pia watu wengi wanajiuliza maswali kuhusiana na hii issue ambayo inazidi kwenda. Kama kweli basi Paula Kajala alikuwa ni mwanafunzi ama ni mtu ambaye alikuwa na umri mdogo, je, mwanafunzi anaweza kamiliki simu? Yaani mwanafunzi anaweza kamiliki simu na kuzunguka nayo hata kama ilikuwa ni weekend, hata kama ni siku za mwenyewe kukaa weekend na familia yake, lakini hairuhusiwi kabisa mwanafunzi wa Kitanzania kumiliki simu. Inawezekana pia maswali yakawa ni mengi sana kwa Paula Kajala. Je, kama hiyo siku ambayo alikuwa anakutana na Rayvanny Vanny Boy ambaye wameonekana katika apartment moja ambayo wanasema kwamba huko ndiko ambapo sehemu ambapo Rayvanny pamoja na Paula Kajala walikuwa wamepumzika kwa siku hiyo. Kwa hiyo kwa nini basi huyu Paula Kajala alikuwa ameruhusiwa kutembea hiyo siku, na kama mwanafunzi basi kwa nini akawa basi anajihusisha na mahusiano ya kimapenzi yeye mwenyewe kwanza? Unajua watu wengi sana wamemzungumzia Vanny Boy, lakini ukiangalia uhalisia kabisa pia naye Paula Kajala alikuwa na umri wa miaka 19, kwa hiyo ni mtu mzima kinoma noma. Kwa hiyo watu wamemwangushia sana jumba bovu mtu mzima Vanny Boy bila kuangalia pia upande wa pili, lakini watu wengi wanasema kwamba Vanny Boy ana makosa. Ya, na Vanny Boy ana makosa kwa ajili ya kuvujisha ile video, lakini kuhusiana na mahusiano yake kati yeye na Paula Kajala, basi watu wengi wanasema kwamba hamna tatizo kutokana na Paula Kajala yeye mwenyewe ni mkubwa, ana miaka 18. Kwa hiyo mtu aliyefikisha miaka 18 kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaruhusiwa kufanya kile ambacho anaweza akakifanya. Kwa hiyo ni mtu mzima kabisa. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kidogo noma kupitia mitandao ya kijamii, lakini hii ya Harmonize inaonyesha kabisa analiendeleza lile bifu kati yake yeye pamoja na WCB. Unajua bwana, hawa ni watu ambao wanashindana kibiashara ya muziki katika hii issue ya Vanny Boy. Basi Harmonize akaonekana kuguswa na akajifanya kama anazungumza akiwa kama ni mzazi. Kwa hiyo mwisho wa siku mashabiki wa WCB wanamuona kama Harmonize ni mnafiki kinoma noma kwa kile ambacho amekizungumza, lakini pia wanaona kabisa Harmonize anahitaji kama kumgandamiza hivi Vanny Boy, yani kama ionekane Vanny Boy basi apate time ama polisi wamchukulia hatua jamaa ama serikali. Lakini pia Vanny Boy inaonekana kabisa alikuwa anafanya vizuri kuliko Harmonize, ndio maana Harmonize anajaribu pia kumwangamiza kwa namna hiyo. Kwa hiyo Harmonize pia akamkumbusha Vanny Boy na kusema kwamba Wizara ya Habari, Michezo pamoja na Utamaduni haitamkalia kimya. Kwa hiyo pia Rayvanny Vanny Boy anaweza akafungiwa basi kazi zake za kimuziki na muziki wake usiendelee. Na ukumbuke kabisa Vanny Boy ana albamu yake mpya ya Sound of Africa ambayo ni albamu inafanya vizuri kinoma noma. Kwa hiyo labda pia Harmonize anaona kwamba hiyo ndio njia nzuri kabisa kumfanya Vanny Boy asifanye muziki wake vizuri na yeye ndo akaendelea kufanya ngoma zake. Lakini pia nikukumbushe kwamba watu wamesema kwamba hizi hasira zote hizi za Harmonize ni pale ambapo Vanny Boy alipoizima ile ngoma mpya ya Harmonize, kwa sababu Harmonize alitumia kufanya kiki kubwa sana pamoja yeye na Kajala, lakini mwisho wa siku baada ya Vanny Boy kutoa ile video ambayo alikuwa ameivujisha kati yake yeye pamoja na Paula Kajala, basi ndio ilifanya basi watu wa take attention sana kwa Vanny Boy kuliko Harmonize. Kwa hiyo mwisho wa siku jamaa akawa amepata hasira kinoma noma, kulingana na hata katika ngoma yake mpya inaonekana kama imezimwa kabisa, yani haisikiki. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma, bifu la kibiashara linapelekea mpaka watu hawa wafikie hatua mbaya, wengine wahitaji wenzao waweze kukandamizwa katika vyombo vya sheria, na hii inaweza ikawa mbaya sana kwa Harmonize. Kukumbuka kwamba Harmonize ni mtu ambaye anaonekana pale WCB ni msaliti, lakini pia anaonekana ni mnafiki kinoma noma. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza pia anaweza pia akaweka bifu kubwa sana ambalo inawezekana kwamba mtu mzima Nasib ama mtu mzima Mondi alikuwa anaelekea kumsamehe, lakini asimsamehe kabisa kwa kile ambacho kimetokea, na akasababisha bado bifu likaendelea kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Vanny Boy. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuichagua inaitwa Kim Media, lakini pia kabla sijakuaga nikwambie kwamba mpaka sasa hivi pia hali ya Paula bado ipo ni mbaya kinoma noma. Pia ukiangalia upande wa kiafya pamoja na upande wa saikolojia kutokana na kile ambacho kimefanyika. Sasa sijajua kile ambacho kilifanyika Paula Kajala alikuwa kielewi ama ndo kama yale maneno ya mamake kusema kwamba Paula alinyeshwa pombe. Yes, mambo ni mengi kinoma noma. Nipe mtazamo wako kwa kile ambacho umekisikiliza. Unaona kabisa hapa katika pande hizi mbili ni nani mwenye makosa kati ya Paula Kajala, mama yake pamoja na Vanny Boy? Nishushie comment yako hapo chini, alafu inakuwa ni nzuri kama safi OG. Yes, nikukumbushe tena hii inaitwa Kim Media. Asante sana kwa kuichagua, lakini pia nikuambie kwamba usisahau kushare kwa shikiji zako, ndugu jamaa, rafiki, kuhusiana na kile ambacho kinafanyika kupitia Kim Media, si ndio? Mambo yanakuwa mazuri kinoma noma, zile story zote kali tunakusogezea, alafu pia unapata time nzuri pia ya kuenjoy, si ndio? Hakikisha una share 2021, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. Behind the mic unaniita Othman Rogers. Asante pia na kwaheri kwa sasa.